Ndugu watazamaji wa media yetu, hivi unafahamu ya kuwa kuna kitu tunakiita loss of libido, kwa maana mwanaume au mwanamke kupoteza hamu ya kufanya tendo. Alafu pia kuna kitu tunakiita impotence, kwa maana mwanaume kushindwa kusimamisha. Halafu kuna kitu kingine tunakiita infertility, kwa maana mwanamke au mwanaume kushindwa kusababisha ujauzito, yaani patikana kwa mimba. Twende tukaone kwa ufupi vitu gani vinaweza kusababisha mwanaume au mwanamke kushindwa au kupoteza hamu ya kufanya tendo, kwa maana loss of libido. Sababu zipo nyingi na nitazitaja chache kwa makundi. Sababu ya kwanza inaweza ikawa matatizo ya kwenye mahusiano. Sababu ya pili inaweza ikawa magonjwa. Sababu ya tatu inaweza ikawa vitu mbalimbali vinavyofanyika na mwili. Sababu ya mwisho inaweza ikawa psychological problem, kwa maana changamoto inayosababishwa na ubongo au changamoto ya inayosababishwa na afya ya akili. Twende tukaone sasa tunapozungumzia relation problem issues, kwa maana mahusiano, changamoto za kimahusiano. Cha kwanza kunaweza kukawa mazingira ya kutokuwa na ukweli kwenye mahusiano, kwa maana uongo. Kingine kinaweza kikawa kupoteza kuaminiana, faith, hakuna uaminifu kwenye mahusiano. Kingine kinaweza kikawa kutokujaliana. Kingine kinaweza kikawa tunasema ukomavu wa hayo mahusiano. Yaani unakuta mwanaume kidogo amekasirika, mwanamke kidogo amekasirika, kwa hiyo kunakuwa hakuna ukomavu wa kimahusiano, kuzilazila kwingi. Kingine twende tukaone sasa changamoto za kimwili, kwa maana physical problem. Inaweza ikawa uvutaji wa aina yoyote, inaweza ikawa sigara, bangi, tumbaku. Hivyo pia vinaweza vikasababisha loss of libido, kwa maana kupoteza hamu ya kufanya tendo, bila kusahau unywaji wa pombe. Twende sasa tukaone psychological issue, kwa maana changamoto za akili. Inaweza ikawa stress, kwa maana mawazo kupitiliza. Inaweza ikawa depression, kwa maana sonona, au mtu kupoteza ile hali yake na kuwa katika mazingira ya kujitengatenga. Cha tatu kinaweza kikawa uoga, kwa maana au wasiwasi, kwa maana anxiety. Kingine inaweza ikawa hasira, kwa maana ya anger. Hizo ni baadhi, zipo nyingi. Cha mwisho nilisema magonjwa. Twende tukaone baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kusababisha loss of libido. Cha kwanza, ugonjwa wa kwanza unaweza ukawa kisukari, kwa maana diabetes mellitus. Cha pili inaweza ikawa pressures, inaweza ikawa ya kupanda au ya kushuka, kwa maana hypertension au hypotension. Kingine inaweza ikawa magonjwa ya moyo, kwa maana heart disease, inaweza ikawa moyo kutanuka, Au vile vyumba vya kwenye moyo kupoteza ufanisi. Cha tatu inaweza ikawa magonjwa ya figo. Cha ugonjwa wa nne inaweza ikawa magonjwa ya ini. Yapo mengi. Pia kuna magonjwa ya kansa, inaweza ikawa mfano kansa ya tezi dume au kansa tezi dume kwa mwanaume, kwa mwanamke inaweza ikawa kansa kwenye ovari au shingo ya kizazi. Hayo ni baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kusababisha mwanaume au mwanamke kupoteza hamu ya kufanya tendo. Basi kuwa makini na hizo changamoto nilizozitaja hapo juu na kuweza kuzifanyia utatuzi ili usiingie kwenye kitu tunachokiita loss of libido, kwa maana kupoteza hamu ya kufanya tendo. Mlikuwa na mtaalamu wenu Dr. Kenny Edwin. Nashukuru kwa kuchagua media yetu na kutuangalia. Chao.